Watumishi wa umma, taasisi za umma ambazo hazijiinvolve kwenye chama.
Taasisi muhimu nyeti. Ni sahihi.
Yaani mimi naweza nikawa ni mtumishi wa umma, nina chama changu, lakini sijionyeshi.
Ni sahihi.
Kwa hiyo wale TAKUKURU wamekuja pale kuwapa semina Chadema. Hawajaja pale kwa ajili ya chama fulani. Ni semina waende kwenye uchaguzi kivipi. Anakuja mpuuzi mmoja ambaye cheo hicho cha kanda hana na wamtaki.
Hivi ana cheo gani?
Si wanamuita mwenyekiti wa kanda kwanza.
Na hawamtaki.
Ameshamaliza muda wake, Mbowe ndiye anambeba pale. Yaani pale kinachotengenezwa, kwa nini kanda ya kaskazini haijafanya uchaguzi? Ndakuja kukueleza. Nataka nimalizie hapa kwanza. Sasa wale watumishi wa TAKUKURU wamekuja kutoa mafunzo, mpuuzi mmoja ambaye ana makesi TAKUKURU, ana makesi polisi pale Arusha, ana makesi ya wizi, anawatukana.
TAKUKURU.
Yaani unawatukana watumishi wa umma, watumishi wa serikali.
Na maana anaitukana serikali.
Anaitukana serikali.
Yeah.
Alafu serikali imekaa kimya. OCD yupo, RPC yupo, mkuu wa mkoa yupo, mkuu wa wilaya yupo.
Kuna nini? Kwa nini?
Mnawafedhehesha TAKUKURU. Kimtu kimoja kinafedhehesha TAKUKURU. Alafu kinaongea. Unajua, ngoja nikwambie haya mambo, miaka 61 wakina Nyerere wameshachukua uhuru wa nchi. Usituletee mambo yako sijui ya wakina Che Guevara. Lema anataka kutisha watu, anatisha watu, anatisha wajinga wenzake hapa. Yaani Lema anakuja kutisha wapumbavu wenzake. Anatisha TAKUKURU. Kwanza tena ashukuru, yani mimi ningekuwepo mule ndani ndiye angejua. So ni wapuuzi tu wakina Lema, si wanamiliki vikundi vya kigaidi vile. Yaani Lema wale jamani niliokutajia wale. Wale wanamiliki vikundi vya kigaidi vile vya kuteka watu. Sasa Lema akikaa na vile vile brigade vyake vinamdanganya, vinateka watu. Ndio maana ameingia mule, amewaambia vijana wa Chadema anaenda kuwapiga. Ili amewatisha ili wakienda kwenye uchaguzi wachague watu wake. Ili watu wake wakishachaguliwa, ile kanda ya kaskazini ambayo ina mikoa mingapi?
Mitatu.
Kanda ya kaskazini ina mikoa mitatu.
Kwanza?
Ina mikoa minne. Ina mkoa wa Manyara. Ina mkoa wa Arusha wenyewe. Ina Kilimanjaro. Alafu ina mkoa wa Tanga. Na mkoa wa Tanga na uspare kwa sababu ndio kitu ambacho mtu mmoja ametetewa kuhusu Ali Kibao. Mzee Ali Kibao amefariki dunia hapa kwa sababu ya mkoa wa Tanga. Huu uchaguzi huu wa kanda huu. Huu uchaguzi wa kanda unauona huu. Usifikiri ni figisu figisu. Freeman anataka Lema arudi madarakani, lakini Lema hatakiwi kanda ile. Kwa hiyo kule Monduli, kule Monduli uchaguzi umefanyika kibabe, umeshindikana, umefutwa. Chadema amefanya uchaguzi Monduli, umefutwa. Wamefanya uchaguzi Manyara, umefutwa. Wamekuja Arusha, wamejaribu, wale vijana wametoka, wameongea kwa machungu kwa sababu Lema amewatisha, amewaambia atawapiga. Lema amewaambia vile vikundi vyake vya Red Brigade vinaenda kuwapiga wale vijana. Ndio maana wale vijana wakaja wakasemaje, mlivyozima taa kule Monduli sio hapa. Wale vijana wameongea kwa uchungu kwa sababu, kwa hisia, kwa sababu uchaguzi wa Arusha unaenda kufanyiwa figisu figisu ili tu Lema arudi madarakani kuwa mwenyekiti wa kanda ile ambaye hatakiwi.
Kwa hisia, ni sahihi kabisa.
Yaani Lema, wapiga kura wa Arusha kanda ile ya kaskazini ambaye ni Arusha, Kilimanjaro, Moshi na Manyara hawamtaki. Na ndio maana ukiona kule kuanzia Loliondo, usimesikia ile kijana anakuambia, yani wapiga kura wa Ngorongoro na Sale kule, tarafa zile za Sale na Ngorongoro zimebadilishwa, wamechukuliwa watu wachache tu wa Loliondo.
Nimesikia.
Ndio wamepiga kura kuwa viongozi wa mkoa wa Manyara ule.
Wa Manyara.
Kwa hiyo yani pale ni figisu figisu inachezwa na Lema, lakini hatakiwi. Kwa hiyo watafanya figisu kwa kila gharama, na ndio maana wale jamaa wamekwambia, kwa hiyo hutaki watu kutoka Monduli. Ujue pale mwenyekiti wa kanda anayetakiwa ni dada mmoja anaitwa Grace Kiwelu nafikiri. Grace Kiwelu.
Grace Kiwelu.
Na wapo wanagombea pale. Sasa Grace Kiwelu ameshamzidi Lema.
Nguvu.
Kwa hiyo mwisho wa siku wakina Mbowe pale wanataka kufanya figisu figisu wa wakate. Na watawakata kwa sababu wanataka Lema aingie pale madarakani. Na ndio maana juzi wamwambia aende kuomba msamaha, ameomba msamaha. Kwa hiyo mimi nachosema kwamba huyu Lema kwa sababu ya kiburi na kwa sababu sio mwenyekiti wa kanda mpaka uchaguzi utakapofanyika, lakini wanafanya fanya figisu, lakini haiwezekani viongozi na taasisi za serikali, TAKUKURU inaenda pale anaitukana, alafu viongozi tunacheka.
Anawafukuza kama watoto. Anawadhalilisha.
Hakuna kitu kama haya mambo ya kipumbavu ya Che Guevara, sijui mambo gani haya yalishapitwa na wakati. Na nimwambie tu Lema, mwisho wao ile dua ile mwisho wao unaenda kutokea. Mimi nakwambia kwa sababu hapa sasa hivi wanacheza na dili.
Wanatengeneza ishu ya Kibao isaulike. Wanamtoa muuaji wa Kibao. Amesali sana, amekaa kanisani muda mrefu sana. Lakini mwisho wa siku viongozi wetu wamemtoa kwenye reli yule, yani wamemuondolea, wamemuondoa kwenye uchunguzi.
Lakini uchunguzi si unaendelea bado.
Sasa uchunguzi wanaogopa kwa sababu aliyesema ni mkubwa. Hivi wewe ngoja nikwambie, ameshasema kiongozi mkubwa. Kuna uchunguzi gani hapa? Kuna uchunguzi pale. Lakini niwaambieni, Kibao yule Kibao yule alialikwa na John Mnyika kutoka Tanga. Alivyoalikwa wamekutana na John Mnyika. Wameachana na John Mnyika, anaenda kupanda gari. Anapotea Mnyika anatuambia.